Mpanzu tena anaweza akawa zaidi ya Okwi.
Taratibu hapo hapo ndio waache watu. Elie Mpanzu huyu wa mechi zisizofika 10 na anaweza kuwa ni bora zaidi Emmanuel Okwi yule kwenye kingo za ubora wake.
Yaani Mpanzu atakuja kuwa zaidi ya Emmanuel Okwi. Yaani Mpanzu atakuja kuwa zaidi ya Emmanuel Okwi. Kuna vitu sawa Mpanzu amemzidi Emmanuel Okwi.
Gani?
Mpanzu kwanza ana uwezo wa kupiga sawa mbali na mashuti yake yote ni on target. Umeelewa? Kwa mfano kama mechi ya leo ukiangalia mashuti mengi aliyopiga, kapiga mashuti takriban 6. Sawa, mashuti takriban 4 au 5 yote. Umeelewa bwana, ni on target. Sawa eh? Kwa hiyo tusiwe na haraka. Ndio maana mimi wana Simba niliwaambia kunyweni mtoli nyama mtazikuta wapi? Chini. Elie Mpanzu atakuja kuwa zaidi ya Emmanuel Okwi. Yaani yule swear to God wewe utakuja kuona.
Unaona future ya Simba itakwenda kwenye mabega ya Mpanzu sasa na sio kwa Ahoua kama inavyosemwa sasa.
Simba itakuwa unajua Simba sasa hivi inavyotengenezwa sio ile Simba ya zamani ya kukaa kumtegemea mchezaji. Yaani sisi tunatengeneza timu, hatutengenezi mchezaji. Ogopa sana kumtengeneza mchezaji. Simba ile ya zamani ilikuwa inatengeneza mchezaji. Kwa mfano kipindi kile cha Emmanuel Okwi. Sawa, watu Simba ilikuwa kwenye mabega ya nani? Emmanuel Okwi. Akaja Okwi akaondoka, Simba ikawa kwenye mabega ya nani? Ya Chama. Lakini sasa hivi Simba iko kwenye mabega ya wachezaji wengi. Sasa hivi kuna Kibu, sasa hivi Chasambi naye siku nyingine akicheza anaibeba Simba. Sasa hivi ukija Mpanzu anaibeba Simba. Kwa hiyo sasa hivi Simba tunatengeneza timu. Yaani maana tunatengeneza lidude likubwa kule mbele. Sawa, hatutaki ile Simba kwamba mchezaji fulani asipokuwepo tayari Simba inakuwa imefanya nini? Imepotea. Ina maana Simba sasa hivi Mpanzu akiambiwa kaa nje, Jean Charles Ahoua anafanya mambo yake. Jean Charles Ahoua akikaa nje, Awesu anakuja anafanya mambo yake. Kwa hiyo Simba ndio inatengenezwa hivyo. Hii ndio maana kuwa na timu bora. Umeelewa? Kama unaikumbuka Man City ya kina Gundogan. Umeelewa eh? Kina Bernardo Silva, Kevin De Bruyne. Unamkumbuka nani huyu mtoto alikuwa upande wa kushoto? Nani aka katoto aka? Philip Foden. Yaani aliyokuwepo ndani unaona afadhali abaki yule aliyokuwepo ndani kuliko huyu anaoingia. Ndio Simba anaenda kutengenezwa sasa hivi. Yaani leo pale ukiambiwa Jean Charles Ahoua anatoka, anaingia Awesu Awesu, mpira unakuwa ni ule ule. Sawa eh? Anatoka Kibu anaingia nani? Ladack Chasambi. Unaona Simba ni ile ile. Ndio Simba tunaoenda kuitengeneza sisi.